Somo la leo ni Ufunuo 2:8 mpaka 11.
Scripture of this message is Revelation chapter 2, verses 8 through 11.
Kwa malaika wa kanisa lililoko Smirna andika, haya ndiyo maneno yake yeye aliye wa kwanza na wa mwisho, aliyekufa kisha akafufuka.
And to the angel of the church in Smyrna write, the first and the last, who was dead and has come to life, says this, I know your tribulation and your poverty, but you are rich, and the blasphemy by those who say they are Jews and are not, but are a synagogue of Satan.
Naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini wewe ni tajiri. Nayajua masingizio ya wale wasemao kuwa ni Wayahudi lakini siyo, bali wao ni sinagogi la Shetani.
Do not fear what you are about to suffer.
Usiogope mateso yatakayokupata.
Behold, the devil is about to cast some of you into prison, so that you will be tested, and you will have tribulation for 10 days.
Na kwambia, Ibilisi atawatia baadhi yenu gerezani ili kuwajaribu, nanyi mtapata dhiki kwa muda wa siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji la uzima.
Be faithful until death, and I will give you the crown of life.
Yeye aliye na sikio na asikie yale ambayo Roho ayambia makanisa.
He who has an ear, let him hear what the Spirit says to the churches. He who overcomes will not be hurt by the second death.
Yeye ashindaye hatadhuriwa kamwe na mauti ya pili.
사랑하는 성도 여러분, 시청자 여러분, 지난 시간에는 주님께서 서머나 교회에 주신 말씀을 통해 마지막 때 본교에 주어진 북한 선교에 관한 내용을 살펴보았습니다.
Ndugu zangu wapendwa katika Kristo na watazamaji wa GCN, kwenye kipindi kilichopita kupitia neno lililopewa kanisa la Smirna, tulichunguza huduma ya Korea Kaskazini ambayo imepewa kanisa hili nyakati za mwisho.
장차 북한 선교를 이루는 과정에서 어떠한 시험과 환난이 오게 되고 결국 어떻게 될지를 말씀드렸지요.
Niliwaambia ni aina gani ya dhiki na mateso ambayo itakuja tunapotimiza huduma hii na jinsi itamalizika.
때가 되면 개방의 물결을 타고 북한에 들어가서 놀라운 권능의 역사 가운데 복음을 전파하지만 얼마 지나면 다시 개방의 문이 닫히면서 선교 활동 역시 어려움을 겪게 됩니다.
Wakati utakapofika, tutaingia Korea Kaskazini kupitia mlango utakaofunguliwa, tutasambaza Injili kwa nguvu za Mungu. Lakini baada ya muda mfupi mlango utafungwa na huduma itapitia magumu.
즉 체제가 심히 흔들린다 하는 것을 느끼기 때문에 이래서는 안 되겠다 하고 다시 열었던 문을 닫게 된다고 했습니다.
Nilisema Korea Kaskazini itafunga mlango tena kwa sababu watahisi tishio kubwa kwa mfumo wao.
이런 과정에서 핍박과 환난을 겪게 되고 몇 사람은 잡혀 옥에 갇히는 상황까지 이르지요.
Huduma itapitia mateso na dhiki, na wengine hata wataingizwa gerezani.
권능의 역사와 함께 복음이 급속히 퍼지는 것을 심히도 경계하게 된 북한 당국은 자기들 나름대로 명분을 만들어서 옥에 갇힌 사람들을 죽이기에 이릅니다.
Serikali ya Kaskazini ya Korea itakuwa macho Injili inaposambazwa kwa haraka na kwa nguvu za Mungu, na watatafuta uhalali wa kutosha wa mienendo yao na hata kuua wafungwa.
이처럼 순교의 과정에 이르기까지 진행되는 시간을 가리켜 10일이라 한다 했지요.
Nilisema siku 10 inaashiria urefu wa muda utakaochukua hadi wauawe kifo kitakatifu.
주님 이제 2000년 전부터 지금까지 해서 이러한 것이 꼭 북한 이것만 말한 게 아니고 이러한 것 털어서 10일이라 환난이라고 이렇게 말합니다.
Siku 10 haimaanishi tu dhiki na mateso kaskazini ya Korea, lakini ni mateso na dhiki yote kuanzia wakati wa Bwana mpaka leo.
그리고 이렇게 순교에 이르기까지 충성했을 때 그에게 주어지는 축복이 어떤 것인지가 내가 죽도록 충성하라.
Na wakati mtu ni mwaminifu hata kiwango cha kuuawa, baraka gani atapewa?
그리하면 내가 생명의 면류관을 네게 주리라 하신 이 말씀 안에 담겨 있습니다.
Imeandikwa kwenye msemo wa Bwana akisema, uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji la uzima.
생명의 면류관은 믿음의 4단계에 이른 사람, 즉 성결되어 3천층에 들어가는 사람에게 주어지는 면류관이지요.
Taji la uzima ni taji ambayo itapewa kwa wale ambao wametimiza ngazi ya 4 ya imani, watu waliotakasika watakaoingia ufalme wa tatu.
그렇다 하여 이 말씀이 순교한 사람들이 꼭 3천층에만 들어간다는 의미는 아닙니다.
Lakini imaanisha kwamba watu waliokufa kifo kitakatifu wataingia tu ufalme wa tatu pekee. Kama watakuwa waaminifu katika nyumba yote, wataingia Yerusalemu mpya pia.
거기에 온 집에 충성까지 했으면 능히 새 예루살렘에도 들어갈 수가 있지요. 그런데 사실 3천층에 들어간다는 것이 결코 쉬운 것만은 아닙니다.
Kwa kweli, kuingia ufalme wa tatu si kazi rahisi. Bila shaka si ngumu pia, lakini inabidi wang'ang'ane dhidi ya dhambi kwa kiwango cha kumwaga damu ili waepukane na kila aina ya uovu.
물론 어려운 것도 아니지만 악은 모양이라도 버리기 위해서는 그만큼 죄와 피 흘리기까지 싸워야지요. 순교까지 하면서 자신의 육의 생명을 주님을 위해 드린 사람이라면 능히 죄와도 피 흘리기까지 싸워버림으로 결국에는 순결을 이룰 사람이기 때문에 이처럼 순교를 이룬 사람에게는 3천층에 해당하는 영광이 주어지는 것입니다.
Hata hivyo, kama wanaweza toa kupoteza maisha yao ya kimwili kwa ajili ya Bwana, hakika ni watu ambao watapigana na dhambi hata kumwaga damu, hatimaye watatimiza utakaso. Na ndio maana utukufu wa ufalme wa tatu utapewa kwa wale ambao walikufa kifo kitakatifu.
주님을 위해 순교할 수 있는 그런 믿음이라면 그들은 결국 신앙생활 더 하게 한다면 성결되어지지 않겠습니까?
Na kama mtu anaweza kufa kwa ajili ya Bwana, si ni kawaida ataweza kujitakasa akapewa muda zaidi wa kuishi maisha ya Ukristo, na zaidi watatazamia Yerusalemu mpya.
자, 그리고 더 나아가 새 예루살렘까지 바라볼 수가 있는 것이고요. 그런데 여러분이 새 예루살렘의 영광을 안다면, 아니 그보다 훨씬 못한 3천층의 영광이 어떠한지만 밝게 한다면 순교를 해서라도 3천층 이상에 갈 수 있다는 것이 얼마나 축복인지를 알 수가 있습니다.
Ukajua utukufu wa Yerusalemu mpya, ama angalau utukufu wa ufalme wa tatu, utatambua ni baraka kiasi gani kuingia ufalme wa tatu au juu zaidi, hata kwa kukufa kifo kitakatifu kwa ajili ya Bwana. Kifo kitakatifu si rahisi, lakini katendeka kwa imani.
순교가 쉬운 것은 아니지만 정말 믿음으로 그 자리에 이르렀을 때는 세세토록 살아가게 된 천국에서 주어지는 영광이 너무나 크다는 사실입니다.
Utukufu kule mbinguni ambapo tutaishi milele ni kubwa kubwa sana.
복음이 전파되는 곳에 더군다나 기독교를 핍박하는 또 독재든 옛날 왕정이던 시대에는 얼마나 주님을 전하다가 피 흘리고 또 순교하고 십자가 처형을 받고 사자법이 되고를 했습니까?
Sehemu nyingi ambapo injili inahubiriwa, sana sana pahali kuna dikteta ama mfalme ambaye anatesa Wakristo, watu wengi walimwaga damu, walisulubishwa, wakawa chakula cha simba na hata wakauawa kifo kitakatifu.
우리나라에도 십자가 처형을 많이 받았지요.
Ilifanyika hata hapa Korea. Watu kama walikuwa na imani.
자, 그렇게 주를 위해 순교할 수 있는 그런 믿음인데 어찌 3천층에 들어가지 못하겠습니까?
Walikuwa na imani ya kumkufia Bwana. Na kwa hivyo aje wasiingie ufalme wa tatu wa mbinguni?
이상이지요.
Walikuwa na uwezo hata wa kuingia zaidi.
따라서 악은 모양이라도 버리고 성결되어 북한 선교 사명을 감당하기 위해 죽도록 충성한다는 것이 얼마나 영광스럽고 복된 일인가를 아시기 바랍니다.
Kwa hivyo tafadhali mutambue ni utukufu na baraka kiasi gani kuachana na kila aina ya uovu na kuwa mwaminifu katika huduma ya Korea Kaskazini atakufa.
더욱이 북한 선교의 과정에서 이루게 되는 순교는 그 이후에도 계속해서 열매를 내게 되지요.
Na zaidi ya hayo, mauaji matakatifu kwenye Korea Kaskazini yatazidi kuzaa matunda.
이러한 믿음의 순교를 지켜본 현지인들 중에 성령 자신들도 순교의 각오로 죽어지는 밀알이 되어 복음을 전파한 사람들이 많이 나와지게 되기 때문입니다.
Ni kwa sababu kati ya wale ambao watashuhudia mauaji hayo, kuna wengi ambao watakuwa kama chembe ya ngano inayokufa ili wasambaze Injili. Kwa hivyo ni muhimu ya kwamba mtu kutoka nje aingie pale ahubiri Injili kwa azimio ya kumkufia Bwana kwa imani.
복음 전파를 위해 외부에서 들어가서 순교의 각오로 전하는 것도 중요하지만 이처럼 그들 자체적으로 믿음이 자라서 순교의 각오로 복음을 전파해 간다면 그것은 참으로 강력한 힘이 될 수가 있지요.
Na tena itakuwa ni nguvu kubwa zaidi kama mtu wa pale ndani atakuza imani yake na ahubiri Injili kwa azimio lile lile.
바로 몇몇 사람들의 순교가 이렇게 그들 내부적으로 복음 전파에 불을 붙이는 기폭제와 같은 역할을 하게 되는 것입니다.
Mauaji ya watu wachache itakuwa ni kama kilipuzi cha kuwasha moto wa kuhubiri Injili kutoka pale ndani. Zawadi ya mauaji haya yenyewe ni kubwa, lakini athari ambayo iko nayo juu ya uokovu wa nafsi wengi ni kubwa, na kwa hivyo zawadi yake itakuwa pia kubwa.
그러니 순교 자체의 상급도 크지만 그 순교가 이후에 수많은 영혼 구원을 위해 끼치게 될 영향이 참으로 크기 때문에 이로 인한 상급 역시 함께 받게 되는 것이지요.
Na washirika wengi ambao hawajapewa jukumu kule Korea Kaskazini wafanye nini ndio kwamba wapokee taji la uzima au zaidi?
자, 그렇다면 이러한 북한 선교의 사명을 받지 않은 대부분의 성도님들은 어떻게 해야 생명의 면류관 그 이상을 받을 수 있는 것일까요? 지금부터는 서머나 교회에 오신 말씀에 담긴 보편적인 의미를 살펴보겠습니다.
Kuanzia sasa nitawaelezea maana ya kijumla ya neno walilopewa kanisa la Smirna. Bwana asema, tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10.
마귀가 장차 너희 가운데서 몇 사람을 옥에 던져 시험을 받게 하리니 너희가 10일 동안 환난을 받으리라 했는데, 마귀는 지난 시간에 설명드린 대로 사람들로 하여금 행함으로 죄를 짓게 만드는 악한 영의 존재라 했습니다.
Kama nilivyoelezea kipindi kilichopita, Ibilisi ni roho mchafu asababishaye watu kutenda dhambi kwa matendo, na huleta dhiki na mateso kama gharama ya dhambi.
또한 죄를 지은 대가로서 여러 가지 시험 환난을 가져다 주지요.
Bwana asema Ibilisi huyu
그런데 바로 이러한 마귀가 몇 사람을 옥에 던져 시험을 받게 한다 하셨는데, 마귀가 아무나 이처럼 옥에 던져서 시험을 줄 수 있는 것이 아닙니다.
atawatupa baadhi yenu gerezani ili mujaribiwe. Ibilisi hawezi tupa tu yeyote gerezani na kumjaribu. Gereza hapa ni sehemu ambapo watu hutupwa kulipa gharama ya ukiukaji wa sheria fulani.
옥이라고 하는 곳은 어떤 법의 기준에 어긋났을 때 그 대가를 치르기 위해 들어가는 곳이지요.
Kwa hivyo, kuwepo kwa gereza inathibitisha kuwepo kwa sheria na kuwepo kwa watu wanaosimamia sheria.
그러므로 옥이 있다는 것은 법과 그것을 주관하는 사람이 있다는 뜻입니다.
Kama vile tu kuna sheria hapa duniani, hukumu hutendeka kulingana na sheria, kulingana na dhambi.
이 세상에도 법이 있고 죄의 경중에 따라 법의 판결을 받듯이 영계에도 법이 있어서 사람들이 진리 안에 살 때에는 하나님의 보호하심을 받으나 진리를 어겼을 때는 원수마귀 사단으로부터 시험 환난이 주어지지요.
Kuna sheria katika ulimwengu wa kiroho. Watu wanapoishi kwa kweli watalindwa na Mungu, na wanapoivunja, wanapoikiuka, wanapewa dhiki na mateso kutoka kwa adui Ibilisi na Shetani. Wanalipa gharama ya kukiuka ukweli na kutenda dhambi.
진리를 어기고 죄를 지은 만큼 거기에 대한 대가를 치르게 되는 것입니다.
Sana sana tendo la mwili ambayo ni dhambi imetendwa kwa ushawishi wa Ibilisi itafuatwa na adhabu kulingana na uzito wa dhambi hiyo.
특히 마귀의 주관에 따라 행함으로 짓는 죄인 육체의 일에 대해서는 그 죄의 경중에 맞는 보응이 따르지요.
Na kuhusiana na hiyo, Bwana asema Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani.
이것을 가리켜 마귀가 옥에 던져 시험을 받게 한다 표현한 것입니다. 그런데 이때 받게 되는 시험 환난은 죄의 경중에 따라서도 다르지만 각 사람의 믿음의 분량에 따라서도 다르지요.
Dhiki na mateso itakuwa tofauti kulingana na uzito wa dhambi, na tena italingana na kipimo cha mtu cha imani pia. Na hata kama watu wanatenda dhambi zinazofanana au kutoshana, adhabu itakuwa tofauti kwa wale wako na imani kubwa na kwa wale wako na imani ndogo.
설령 같은 죄를 지었다 해도 믿음이 큰 사람과 적은 사람이 받는 형벌이 다르다는 말입니다.
Hata baada ya kutenda dhambi ile ile moja, uzito wa dhambi ni tofauti kati ya mgeni katika imani, yule ako na imani na yule ako na imani kubwa zaidi, ni tofauti.
이게 똑같은 죄를 지었어도 믿음의 초신자가 지은 죄와 그만큼 믿음이 있는 사람이 더 큰 믿음이 있는 사람이 지은 죄의 경중은 다르다 이 말입니다.
Bwana wetu alisema kwenye Luka 12:47 mpaka 48, na mtumwa yule aliyejua mapenzi ya bwana wake asijiweke tayari wala kuyatenda mapenzi yake atapigwa sana.
누가복음 12장 47절에서 48절에 주인의 뜻을 알고도 예비치 아니하고 그 뜻대로 행치 아니한 종은 많이 맞을 것이요.
Huyu mtumwa alijua mapenzi ya bwana wake akapokea mapigo sana.
저 주인의 뜻을 안다 이 말이에요. 그리고 알고도 예비치 아니하고 그 뜻대로 행치 아니한 종은 많이 맞을 것이요.
Na yule asiyejua naye amefanya yastahilio mapigo atapigwa kidogo.
알지 못하고 맞을 일을 행한 종은 적게 맞으리라.
Na kila aliyepewa vingi kwake huyo vitatakwa vingi, naye aliyewekewa amana vitu vingi kwa huyo watataka zaidi.
무릇 많이 받은 자에게는 많이 찾을 것이요. 많이 맡은 자에게는 많이 달라 할 것이니라 했지요. 그래서 여러분 히브리서 6장이나 또 10장 여러분들이 가서 이렇게 쭉 읽어보세요.
Na wahimiza msome Waebrania sura ya 6 na sura ya 10. Inaongea kuhusu kwa nini wale wanatenda kazi za mwili hawawezi kuokolewa.
왜 그들은 육체의 일을 행하는가? 구원받지 못하는가? 그들은 바로 그만큼 믿음 있는 사람들이라 이 말이에요.
Inarejelea wale wako na imani.
그래서 거기 기록이 다 나오죠. 성령 체험도 했고 권능 체험도 했고
Wameshuhudia Roho Mtakatifu, wameshuhudia nguvu za Mungu.
이런 믿음이 있는 사람들이 행해서는 안 돼요.
Kwa sababu watu kama hao wako na imani, wakatenda matendo ya mwili ya mauti, wanaachwa
사망에 이르는 육체를 행하기 때문에. 그렇기 때문에 버림받는 것이라 이 말이에요. 짐짓, 죄인 줄 알면서 짐짓 지어가 그것은 예수를 십자가 다시
na wanazidi kutenda dhambi hata wanajua ni dhambi.
na ni tendo la kumsulubisha Bwana tena na tena.
못 박는 것이 된다 이 말이에요. 그러니까 구원받지 못한다고 성경은 기록하고 있는 것이라.
Ndio maana Biblia inatuambia hawataokolewa.
그러나 믿음이 적은 사람들, 아직 믿음이 온전치 못한 사람들, 그는 사망의 죄를 지었다 해서 못 받는 게 아니죠.
Si kweli kusema eti wale wako na imani dhaifu watanyimwa wokovu kwa kutenda dhambi za mauti.
그대로 회개하고 돌이키면 구원에 이르죠.
Wakatubu na kugeuka wataokolewa kwa sababu imani yao bado haitoshi.
왜 아직 그런 믿음이 되지 않았기 때문에. 그런 게 믿음이 있는 거하고 없는 거야. 이렇게 다르듯이 바로 이렇게 주인의 뜻을 알고도 예비치 아니하고 뜻대로 행치 아니한 종은 많이 맞고 알지 못하고 맞을 일을 행한 종은 적게 맞으리라.
Ni tofauti kati ya wale wako na imani na wale hawana imani. Kuna tofauti. Kwa hivyo mtumwa aliyejua mapenzi ya bwana wake na hakutenda kulingana na mapenzi yake atapigwa sana, lakini yule ambaye hakujua atapigwa kidogo.
자, 주인의 뜻을 아는 사람, 또한 많이 맡은 사람이란 결국 믿음이 그만큼 더 큰 사람입니다.
Mtumwa ambaye alijua mapenzi ya bwana wake na alipewa mengi, ndio yule ako na imani kubwa.
여러분, 믿음이 크면 사명도 더 많이 받지요.
Ukiwa na imani kubwa utapewa majukumu zaidi.
반면에 주인의 뜻을 잘 알지 못하는 사람은 그만큼 믿음이 적은 사람이지요.
Upande mwingine, yule mtumwa ambaye hakujua mapenzi ya Bwana ni yule ako na imani kidogo.
이처럼 믿음의 분량의 차이가 있을 때 하나님께서는 주인의 뜻을 알고도 행하지 않은 사람, 즉 믿음이 있으면서도 하나님의 뜻대로 행하지 않는 사람에게 더 큰 책임을 물으십니다.
Kukiwa na tofauti kama hiyo kwenye vipimo vya imani, Mungu kwa walio na imani kubwa, Mungu hudai mengi. Na wale walijua mapenzi ya Mungu na hawakutenda kulingana na mapenzi yake, yani watu walijua mapenzi ya Mungu hawakuifuata kwenye matendo, watadaiwa mengi.
여러분, 믿음 있는 사람들이 사명 감당 안 되면 결국에는 시험과 환난과 병으로 이렇게 오는 것도 보지요.
Mumeona wale ambao wako na imani lakini hawajukumiki katika majukumu yao, majaribio inawapiga, ugonjwa, kwa sababu wako na imani, wanajua wanafaa kuwa waaminifu katika majukumu, lakini ni wazembe, wanakosa kutimiza majukumu yao waliopewa na Mungu.
왜요? 믿음이 그만큼 있으니 충성해야 한다는 것도 아는데 충성치도 아니하고 하나님 주신 사명도 감당치도 아니하고 게으르고 했다면 하나님 외면하실 수밖에 없는 것이죠. 그러니 결국은 병이 틈타고 여러 가지 재앙이든 시험 환난이 틈타는 것을 보게 됩니다.
Mungu basi inabidi ageuze uso wake. Matokeo yake ni kwamba wanateseka, dhiki, magonjwa na tabu.
더 많이 맡긴 자에게서 더 많이 찾으신다 했습니다.
Na tena nasema kwa walioekewa vitu vingi atataka vingi kwao.
그래서 야고보서 3장 1절에도 보면 내 형제들아 너희는 선생된 우리가 더 큰 심판받을 줄을 알고 많이 선생이 되지 말라 하신 것입니다.
Yakobo 3:1 inasema, ndugu zangu, musiwe walimu wengi, kwa maana munafahamu kwamba sisi tufundishao tutahukumiwa vikali zaidi.
믿음이 다른 사람보다 커서 남을 가르치는 선생의 위치에까지 올랐다면 당연히 하나님의 말씀대로 더 온전히 행해야 하는 것이지요.
Ukafanyika mwalimu kwa sababu kuna imani kubwa zaidi ya wengine, basi inahitajika kwako uonyeshe matendo makamilifu kulingana na neno la Mungu. La sivyo, dhiki na mateso itakufuata.
그렇지 않았을 때는 그에 따른 시험 환난을 받게 됩니다. 이때 각각의 죄에 따라 오는 시험 환난이 다르고 각각의 믿음에 따라 오는 시험 환난이 다르지요.
Kulingana na uzito wa dhambi, dhiki au mateso itakuwa tofauti. Kwa hivyo itakuwa kulingana na kipimo chako cha imani.
어떤 것은 짧게 끝나기도 하고 어떤 것은 회개하고 돌이키는 즉시 끝나기도 합니다.
Mengine ataisha haraka, mengine itaisha punde tu unapotubu na kugeuka. Upande mwingine, kuna mengine inaweza chukua muda mrefu, inabidi ulipe adhabu ile hata kama ushatubu na kugeuka.
반면에 어떤 것은 오래 가기도 하고 어떤 것은 회개하고 돌이켜도 보응을 치러야 하는 경우가 있지요. 이러한 모든 경우들을 일일이 기록하자면 여러 권의 책으로 기록해도 모자랄 것입니다.
Na itachukua vitabu vingi kama itabidi tunakili hali tofauti tofauti hivi. Kwa kuwakilisha hali zote kwa jumla, andiko lasema mtapitia dhiki siku 10.
이처럼 시험 환난을 받게 되는 모든 경우들을 총칭하여 본문에는 바로 10일 동안 환난을 받으리라 한 것이지요. 10은 십진법에서는 만수로서 꽉 찬 숫자입니다.
Nambari 10 hapa inaashiria idadi iliyojazwa.
찰만자 또 숫자에서 꽉 찬 숫자.
Inamaanisha idadi ya ujazo iliyojazwa. Kwa hivyo nambari 10 inaashiria ya kwamba hali zote zimejumulishwa.
그러므로 10이라는 숫자 안에는 모든 경우가 다 포함되는 것이며 따라서 10일 환난 안에는 죄로 인해 받게 되는 모든 경우에 시험 환난이 다 포함된다는 말이지요.
Wakati nasema dhiki kwa siku 10, imejumlisha dhiki na mateso yote kama gharama ya dhambi iliyotendwa. Kwa hivyo hatimaye
결국 10일 환난이라고 하는 것은 이 땅에서 받을 수 있는 모든 경우의 환난을 총칭하는 것이라 할 수가 있습니다.
dhiki ya siku 10 inaashiria uwakilishi wa kijumla ya dhiki zote ambazo zinaweza pokelewa huku duniani.
성도 여러분, 하나님의 말씀 안에는 어떻게 하면 복을 받고 어떻게 하면 저주를 받는지, 또 어떻게 하면 형통함을 받고 어떻게 하면 시험 환난에 빠지게 되는지가 다 나와 있습니다.
Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, neno la Mungu limejumlisha kila ujumbe. Jinsi baraka au laana inaweza kuja, jinsi unaweza fanikiwa kwa yote, na jinsi watu wanaweza angukia dhiki na mateso.
그럼에도 이러한 것을 가르치는 입장에 있는 주의 종이나 일꾼들이 바로 가르치지 못함으로 많은 사람들이 하나님을 믿는다면서도 여전히 시험 환난과 어려움을 겪는 것이지요.
Licha ya haya yote, watumishi wa Mungu na wafanyikazi ambao wako katika nafasi ya kufunza wengine hawafunzi ipasavyo. Ndio maana wengi bado wanapitia dhiki na mateso.
아까도 부부 이렇게 강의장에서 찾아왔는데 와서 이런 간증합니다.
Nilipatana na mume na mke kwenye ofisi yangu na wakashiriki nami ushuhuda wao. Yule mume aliponywa ugonjwa wake miaka 4 iliyopita.
저희 교회 와서 이제 본인이 치료받은 지가 만 4년이 됐대요. 만 4년.
Kabla wakuje kanisa hili,
근데 저에게 오기 전에는 우울증에다가 위장병에다가
kabla waungane na kanisa letu, mume alikuwa na mshuko wa moyo, yani depression, na shida ya tumbo.
그러다가 이제 어머니는 또 아파 있고 결혼도 한 지 얼마 안 되고
Mamake pia alikuwa mgonjwa na walikuwa wameoana tu majuzi, hangepata pesa.
돈도 못 벌고 그래서 보험회사에 들어갔는데 3개월을 다녔는데 한 건도 계약을 이루지 못했대요.
Akatafuta kampuni ya bima akaingia pale, lakini baada ya miezi 3 hangepata mkataba hata mmoja ama mteja mmoja.
그냥 3개월이 됐는데 한 건도 계약을 이루지 못하고 우울증 걸려 있고 또 위장병이 있고 이제 결혼한 지 얼마 안 되고 어머니는 아프고 계시고
Alikuwa na mshuko wa moyo na shida ya tumbo, na zaidi ya hiyo mama yake alikuwa amelazwa na ni mgonjwa. Angekuwa na tumaini la kuishi? Hakuwa na tumaini.
무슨 살 의욕이 나겠습니까?
Hakuwa na tumaini la kuishi.
우울증이 걸려 있으니까 뭐 손 들기도 힘들다 하면 손 놀리기도 힘이 들다 이 말이에요.
Alikuwa na mshuko wa moyo, hakuwa na tumaini kabisa. Na ndio maana alihisi anataka afe, alitaka kujitia kitanzi.
그러니까 죽고 싶다, 자살하고 싶다, 이런 마음만 들지요. 근데 보험회사를 다니다 보니까 또 그래서 1등, 2등, 3등, 4등 이렇게 잘하는 사람들 보니까 만민교회 사는 성도들이더래요.
Na sasa akatambua wafanyikazi kwenye ile kampuni ya bima wale walifanya kazi bora zaidi ya wote, kuanzia wa kwanza mpaka wa nne, wote walikuwa washirika wa Manmin.
거기다 이제 위에 누님이 만민교회 지금 마리아에 있고 이제 아주 뭐 전에 청년부에서 충성했고 그래서 누님의 전도가 있고 그래서 이제 만민교회 등록을 했어요.
Na yeye alikuwa na dadake mkubwa ambaye kwa sasa ni mshirika, na alikuwa akiwa kijana alikuwa mwaminifu sana. Na kupitia dadake alikuja Manmin Church akajiandikisha miaka 4 iliyopita kupitia ibada ya mkesha Ijumaa, na akaponywa.
만 4년 전에 뭐 금요철야라고 하던가요? 만 4년 전에 와가지고 와서 바로 치료를 받고 그래서 우울증이 치료를 받고 또 위장병 치료받고 그리고 나서 저에게 예물식 기도를 받았는데 바로 그리고 그렇게 등록하고 그리고 축복기도 받고 그리고 나서 보험이 바로바로 이제 계약이 되는 거예요.
Akaponywa mshuko wa moyo na shida ya tumbo, na baada ya pale akaandaa sadaka, akapokea maombi yangu ya baraka. Baada ya kupokea maombi yangu ya baraka, akaanza kupata mikataba na wateja. Alikuwa anafanya mikataba sasa.
그래가지고 보험이 여러 건이 계약이 되고 그래가지고 또 이제 믿음이 들어가니까 축복을 받기 위해서 약속을 한 거예요.
Na alipoona mikataba inatengenezwa, imani yake ikakua, ikaongezeka. Akafanya agano, akafanya kiapo kwa Mungu ya kwamba atatoa 3 ya 10 ya mapato yake.
하나님께도 서운하고 10의 2조를 하겠습니다. 10의 3조를 하겠습니다.
Na matokeo yake, mauzo yake ya bima yalifanikiwa sana.
그렇게 해서 보험이 잘 되는 거예요. 그래가지고 이렇게 축복을 받아가다가 그만 그 약속을 또 안 지키게 되죠.
Lakini baada ya yeye kubarikiwa hivi, akavunja agano la Mungu, kwa sababu alikuwa tu mgeni katika imani.
뭐 초신자니까. 안 지키게 되니까 또 어려워지죠.
Kawaida akaingia katika shida tena, akaja kwangu tena akatubu kwa ajili ya hiyo.
그러니까 다시 한번 또 저에게 찾아와서 회개를 하더라고요. 뭐 제가 약속한 거 못 지켰는데 다시 꼭 지키겠습니다.
Nilikosa kutunza kiapo changu, lakini sasa nitaitunza kwa hakika.
또 예물식 또 축복기도를 받고 10의 3조를 하겠습니다.
Nitatoa 3 ya 10 ya mapato yangu.
그래서 그 3조는 하나님께 얼마인지는 모르나 뭐 또 저에게도 하고.
Na kisha akapokea maombi yangu ya baraka akiwa na sadaka.
그래가지고 오늘 부부가 왔는데 이제 10의 1조를 얼마를 드리냐.
Na wakati sasa nilipatana na yeye na mke wake ndani ya ofisi yangu, nikamuuliza fungu lake la 10 ni ngapi kwa sasa?
예, 10의 1조를 뭐 10의 1조가 160만 원이 넘으니까 10의 3조니까 한 뭐 5, 600 드리고 있는 거죠.
Akaniambia ni zaidi ya dola 1,600. Kwa hivyo 3 ya 10 ya mapato yao pengine ni 5,000 ama 6,000.
그 수입이 1,600 얼마라고 그래요.
Na mapato yao ya kila mwezi ni 16,000 ya dola, na inazidi kuongezeka.
한 달 수입이 계속 불어가고 있고요. 예, 축복받는 비결, 그분들은 잘 알고 있어요.
Wanajua vizuri siri ya baraka.
그래서 한 달에 한 번씩은 꼭 인사하고 축복 기도받고 또 일하러 갈 때는 그 매주 또 기도 와서 받고 차 때워 이렇게 하고 합니다.
Wanahakikisha wanakuja kwangu kupokea maombi ya baraka. Wanakuja kwangu karibu kila wiki kupokea maombi yangu. Na matokeo yake alibarikiwa sana kwa muda mfupi.
그러니까 얼마 되지 않아서 이렇게 축복이 커가는 걸 봐요. 그리고 1년 전보다도 바로 1년 후 지금 1년 전보다 11조가 3배 이상이 불어났다고 하지요.
Kulinganisha na mwaka uliopita, mafungu yake ya 10 yaliongezeka mara 3 zaidi. Siri za baraka
하나님 말씀 안에는 축복받는 비결이 다 있고 그 믿음으로 행하면 받는 것인데 행치를 않기 때문에 성경에 다 축복받는 비결이 구약 신약에 다 기록되어 있는데 또 건강도 마찬가지예요.
zapatikana kwenye Biblia zote. Cha kufanya ni kutenda kwa imani. Lakini shida ni hamtendi kwa imani. Hata kama siri za baraka zimeandikwa ndani ya Biblia zote.
사람들이 하나님 믿는다면서도 여전히 시험 환난과 어려움을 겪는 것입니다.
Wengine wanakiri wanamwamini Mungu, lakini bado wanapitia dhiki na magumu.
그 부부도 제가 물어보니까 이제 부부
Nikauliza huyu mume na mke kama bado wanagombana, wanabishana.
뭐 싸움 안 하고 행복하게 사냐니까 부부 싸움 안 하는데 너무 행복하대요.
Wakaniambia hapana.
지금은 너무너무 행복하게 산다.
Sasa hawana mabishano, wanaishi maisha ya ndoa yenye furaha.
옛날에도
Nikawauliza, wakati mlikuwa mnabishana nani alikuwa anashinda?
옛날에 누가 이겼냐고 하니까 아내가 되신 분이 자기가 이겼다고 해요, 남편.
Mke akasema ni mimi.
남편은 그래도 마음은 선한가 봐요.
Yule mume haikosi alikuwa mwenye moyo mzuri, haikosi alihurumia mke wake juu yako anaweza kupata pesa na ako na ugonjwa na mshuko wa moyo, ndio maana pengine hakubishana na mke wake.
돈도 못 벌어다 주지. 우울증에도 아프지. 그러니까 미안하지. 결혼한 지 얼마 안 됐는데. 그러니까 뭐 아내에게 어찌하진 않았는데 아내가 이제 좀 더 이겼다고 그래요.
Lakini sasa wanasema wanaishi maisha ya furaha katika ndoa.
지금은 너무 행복한 가정을 이루었습니다 라고 고백하는 것을 보게 됩니다.
Na si Mungu wetu ni mzuri hivi?
우리 하나님이 얼마나 멋지신지요.
Mungu ni mzuri.
우리 공의 하나님의 또 사랑의 하나님.
Mungu wa haki, Mungu wa upendo.
말씀대로만 진리대로만 해요.
Anatubariki kama tu tutaishi kwa neno lake na kwa kweli.
이렇게 축복을 주십니다. 여러분 4년 전을 생각해 봐요.
Hebu wazia maisha huyu jamaa miaka 4 iliyopita, alikuwa na mshuko wa moyo, shida ya ugonjwa wa tumbo, mamake amelazwa, walikuwa wameoleka tu majuzi na mke wake, hakuwa na uwezo wa kifedha, hakuwa na kazi mzuri.
우울증에다, 위장병에다, 어머니는 아프지 또 계시죠. 결혼은 막 했는데 먹여 살릴 능력은 없지요. 뭐 변변한 직장도 없지요. 그래서 보험한다고 했는데 3개월이 돼도 한 건도 계약을 못 이뤘지요.
Ameingia kwenye kampuni ya bima, hajapata hata mikataba, miezi 3 imepita.
그렇지만 하나님 만나고 이제 하나님 말씀대로 살아가면서 기도하면서 심으면서 순종해 가니까 이제는 이렇게 11조가 크게 내는 축복을 받지 않습니까?
Hata hivyo, baada ya kupatana Mungu, aliishi kwa neno la Mungu, akaomba, akatoa sadaka na akatii. Matokeo yake ni alibarikiwa kutoa fungu la kumi kubwa hivi, akawa na afya pia, afya kabisa.
또 건강해졌고요. 예를 들면 무조건 믿으면 구원받는다 하니 어떤 사람들은 교회 다니면서도 여전히 죄를 짓고 가장 기본적인 11조와 안식일도 지키지 못함으로 각종 사고와 환난을 당하기도 합니다.
Na juu wengine watu wanasema watu wataokolewa tu kwa kusema wataamini Bwana, lakini hao bado wanatenda dhambi, hawatoi fungu la kumi kamili, hawatunzi siku ya Sabato kuitakasa. Ndio maana wanapatana na ajali na dhiki.
그러면서도 왜 자신이 이런 환난을 당하는지 그 이유를 알지 못하니 돌이킬 수도 없는 것이고요.
Lakini bado hawajui kwa nini wanapitia dhiki kama hizo. Kwa hivyo kawaida hawawezi geuka.
그런데 무조건 11조와 안식일만 지킨다 해서 모두가 다 지킴받는 것은 또 아닙니다.
Lakini kutoa fungu la kumi kamili na kutunza Sabato kuitakasa yenyewe tu haiwezi kukuhakikishia ulinzi wa Mungu.
이미 초신자를 넘어 믿음이 어느 정도 있는 사람이 단지 11조와 안식일만 지키는 것으로 자신의 할 바를 다 했다고 생각하면 안 되지요.
Ukiwa katika ngazi fulani ya imani, ushapita ile ngazi ya mgeni katika imani, usiwazie tu ya kwamba kutoa fungu la kumi kamili na kutunza Sabato umetenda jukumu lako.
믿음이 있으면 그만큼 하나님 앞에 행해야 할 바도 커진다는 사실입니다.
Imani yako ikizidi kukua, basi utapewa kazi mingi mbele za Mungu.
더욱이 초신자 때는 예배를 드려도 기도를 해도 봉사를 해도 마음 중심에서 감사와 기쁨으로 했는데 어느덧 신앙이 성장했다 하면서도 오히려 감사와 기쁨이 없이 의무적으로 예배와 기도와 봉사를 하게 되었다면 이 자체가 이미 하나님과의 사이에 담이 되고 있음을 알아야 하지요.
Wakati ulikuwa mgeni, ulijazwa na furaha na shukran kwa moyo wako wote, wakati wa ibada, wakati wa maombi, ama wakati ulitumikia watu. Lakini hata kama imani yako ishakuwa, ukafanya ibada na uombe na utumikie wengine kutokana na hisia za kulazimika tu kufanya, ujue ya kwamba tayari hiyo ni ukuta wa dhambi kati yako na Mungu. Tayari ni ukuta tayari.
어느 분은 기도 한 번 받으면 그냥 치료받고, 어느 분은 여러 번 기도받아도 치료 못 받고, 어떤 한 분 여러 번 계속 기도받아도 치료를 못 받아요.
Wengine wanaponywa baada ya kupokea maombi mara moja tu, lakini wengine hawaponywi hata baada ya maombi mengi. Kuna mwanamke ambaye hajaponywa hata nimemwombea mara mingi.
여기도 아프고 저기도 아프고.
Yeye hunung'unika tu maumivu mwilini.
그래서 저게 오늘 또 물어봤죠. 여기도 아프고 저기도 아프고.
Nilimuuliza, kwa nini we kulialia na kulalamika?
집에서는 지금 어떠냐니까 왜 그런데 징징 짜냐고 제가.
Si ufurahi na ushukuru? Kwa nini haufurahi na kushukuru? Unasema tu nasikia nimegonjeka hapa hapa na pale.
그럼 기뻐하고 감사하면 안 돼서 여기도 아프고 여기도 그냥 울상에다가 그냥 뭐 하나님 말씀 항상 기뻐하라 이렇게 감사하라는데 이건 전혀 없어요.
Si ufurahi na ushukuru? Kwa nini unanung'unika kila wakati? Mungu ametuambia tushukuru, tuombe na tufurahie.
얼굴에 그냥 잔뜩 울상이 가지고 와서 여기도 아프고 저기도 아프고.
Lakini nikiangalia uso wake ni mbali na hiyo kushukuru na kufurahi.
그래서 왜 여기도 아프고 저기도 아프고 그렇게 울상이냐니까 집에서 남편이 너무 막 핍박을 하니까
Nikamuuliza kwa nini anafanya uso wa machozi na kulia. Akajibu mume wake anamtesa na mume wake anamzuia hata asifunge.
그래서 하루 금식하면 금식도 못하고 핍박하고. 그러면 남편은 직장에도 안 나가냐고.
Na tena nikamwambia, si anaenda kazi, si unaweza funga kisiri?
왜 남편 몰래 하면 되지. 말해야 되냐. 남편 직장에 안 나가고 집에 가.
Akasema hata haendi kazini, anakaa tu nyumbani na kunizuia, kunitesa hata nisifunge.
집에서 논다는 거예요. 금식하는 것도. 금식하면 쌀이 그만큼 남는데 좋은 일인데.
Nikashangaa, huyu mwanaume aina gani? Si anafaa furahi mke wake hakuli, kwa hivyo hakuna gharama ya chakula juu anafunga.
왜 여기도 아프고 저기도 아파야 되냐 이거예요.
Na huyu mwanamke kwa nini ni mgonjwa mwili wote?
내가 믿음이 없다는 거 알아야 할 거 아니야.
Anafaa jue ni kwa sababu ya ukosefu wa imani yake.
하나님 말씀 항상 기뻐하라.
Mungu ametuambia tufurahi hata kati ya majaribio na mateso, shukuru katika hali zote.
시험 환난을 만나도 핍박을 받아도 기뻐하라. 범사에 감사하라. 왜 기뻐해? 왜 감사인지 알지 않습니까?
Si tunajua kwa nini tunafaa kufanya hivyo? Si tunajua?
아까도 우리 마산의 장로님 오셔서 자기 아내 뇌출혈로 쓰러져가지고 기도받고 치료받아.
Mzee wa kanisa la Masan Manmin Church alipokea maombi yangu kwa ajili ya shida ya mke wake kuvuja damu kwenye ubongo na akaponywa.
또 어머니 70 몇 세인가 되신데 폐암 말기다.
Na mamake ambaye ako katika miaka 70 aliponywa pia kansa isiyoweza kupona na kisukari.
폐암 말기에다 또 다른 거. 병원에서는 또 전혀 가망이 없는 이러고 가서 저 기도받고 바로 또 치료가 돼버리고.
Na kwenye hospitali aliambiwa hakuna uwezekano aponywe.
나 폐암 말기라 해요.
Lakini baada ya kupokea maombi yangu aliponywa.
기도받고 바로 치료되고 이러고 저러고 하는데 이거 뭐 폐암 말기도 아니고 에이즈도 아니고 여러 번 기도받고 또 와서 또 아프다고 징징 짜고 계시니 오늘 그분 참 은혜 받으시기 바래요.
Na sasa nikilinganisha na huyu mwanamke, kwa nini kulialia na kunung'unika hata baada ya kupokea maombi yangu mara kadhaa? Natumai atatambua vizuri.
징징 짜면 100번, 1000번을 기도받아도 하나님 역사 안 하신다 이 말이에요.
Hata ulie ulalamike kiasi gani, Mungu atakutendea kazi. Hata ukapokea maombi yangu mara 100 ama mara 1000. Ukija kwangu kwa imani, hautalalamika na kulialia.
믿음으로 나오면 징징 짜는 게 아니라 이 말이에요.
Badala yake utafurahia kwa sababu unapokea maombi kwa imani.
기뻐한다 이 말이에요. 내가 믿음으로 핍박을 받으면 어떻게 하라고 그랬어요?
Niliwaambia mfanye nini mkipokea mateso kwa ajili ya jina la Yesu?
예수의 이름으로 핍박받으면 어떻게 하라고 늘 가르쳐요.
Niliwaambia nini?
마태복음 5장 읽어보시면 되잖아요.
Imeandikwa kwenye Mathayo sura ya 5, sura ya mafunzo ya heri njema.
팔복장 읽어보시면 되잖아요. 예수 그리스도의 이름으로, 예수의 이름으로 너희가 핍박을 받으면 오히려 기뻐하고 즐거워하라.
Inatuambia tufurahi tunapoteswa kwa ajili ya Kristo Yesu. Manabii waliteswa kwa namna hiyo hiyo, na zawadi zenu mbinguni ni kubwa.
너희 선지들도 그랬고 하늘의 상이 크다.
Ukaamini neno la Mungu, utafuata na utende hivyo.
즉 하나님 말씀을 믿으면 말씀대로 이렇게 해야 하는 거야.
Lakini ukafanya kinyume na hiyo na hauishi kwa neno, aje utaona kazi ya Mungu?
핍박을 받으면 오히려 기뻐하고 즐거워하라는데 이렇게 말씀대로 하지 않고 반대로 사니까 어떻게 역사를 받아요?
Aje, aje?
하나님이 동업을 하니까 서로 가면서 그러면서 기도받으러 오니 역사를 어떻게 하시냐 이 말을 하나님.
Ukatenda kinyume na kile ambacho Mungu anakuambia, aje Mungu atakutendea kazi?
그렇게 말씀으로 가르쳐드려도 그래도 순종을 못한다.
Nimewashauri kwa neno la Mungu, lakini hamtii bado.
꼭 기도받으러 올 때마다 얼굴 징징징 짜면서 장회장님 여기도 아프고 저기도 아파요.
Huyu mwanamke kila wakati akija kupokea maombi yangu ni kulia na kunung'unika uchungu.
기도받아 안 나아요.
Mchungaji, naumia hapa, naumia hapa, naumia hapa.
제발 좀 이제 긍정적 입술이 되시고 말씀대로 기뻐하시고
Nikamuuliza kwa ukweli, si ufanye matamshi mazuri na ufurahie tu.
이렇게 그렇게 영으로 들어가, 그래야 영으로 들어가죠.
Pale tu ndipo utaingia rohoni.
영으로 들어가면 다 해결된다고 늘 말씀해 드리지 않습니까?
Huwa nawaambia, ukiingia rohoni kila kitu kitasuluhishwa.
또한 믿음이 커가면 갈수록 더 큰 믿음으로 성장해 나가기 위한 믿음의 연단도 함께 따르기 때문에 그럴수록 더욱 자신을 진리 안에 온전히 세워 나가야 합니다.
Na zaidi, majaribio hakika zitafuata, ifanye imani yako iwe kubwa. Kwa hivyo inabidi usimame dhabiti katika kweli zaidi. Haijalishi ni kidogo kiasi gani, lakini
혹여라도 입술에 올무될 수 있는 말은 아무리 사소한 것이라도 하지 말아야 하고 더욱 모든 사람과 더불어 화평함을 이루기 위해 노력해 나가야 하지요.
haufai kunena chochote ambacho kitakutega wewe mwenyewe. Na ujaribu uwezavyo ufanye amani na kila mtu karibu na wewe. Na ndio maana, ama sababu yake ni shetani atajaribu kukushtaki hata kwa kakitu kadogo, na atakuzuia unapojaribu kuingia rohoni na nuruni.
여러분이 영으로 빛으로 더욱 들어가고자 할수록 사단 역시 아주 작은 것 하나까지도 송사하여 방해하고자 하기 때문입니다. 저는 지금까지 단에서 이러한 영의 법칙에 대해 수없이 말씀드렸습니다.
Nishaelezea kuhusu sheria ya kiroho kila wakati.
어떤 경우에 질병이 찾아오는지, 그것도 구체적으로 어떤 병은 왜 오고 어떤 경우에 무슨 질병이 오는지 등을 아주 세세하게 말씀드렸지요.
Nishawaambia aina gani ya ugonjwa inakuja, ugonjwa gani utakuja, kwa nini itakuja na itakuja katika hali gani.
또 물질의 어려움은 왜 오고 왜 가정에 이런저런 문제가 오는지, 시험 환난이 계속될 때는 어떤 분야를 돌아보아야 하는지 등도 소상하게 설명해 드렸습니다.
Kwa nini magumu ya kifedha inakuja, kwa nini familia zinapitia shida hii na ile, na unafaa ujichunguze wapi wakati dhiki na mateso inakukujia na inaendelea. Nishaelezea haya yote.
이런 말씀에 비춰보면 지금 환난 중에 있는 분들은 자신의 문제가 무엇인지 그 이유가 정확히 나오게 되지요.
Ukawazia mambo kama haya unapopitia dhiki, utaweza kutambua shida yako imetoka wapi, chanzo chake ni gani.
그런데 저는 그 환난에서 벗어나는 방법도 분명히 여러분에게 말씀드렸습니다.
Na nishawaambia jinsi gani utajiondoa kutokana na dhiki hiyo.
그 가장 기본이 바로 자신의 죄를 회개하고 돌이키는 것이지요.
Lakini cha msingi zaidi ni kutubu dhambi yako na ugeuke uachane nayo. Lazima uvunje ukuta kati yako na Mungu.
하나님과의 사이의 죄의 담을 먼저 헐어야 합니다. 그리고 이후로는 하나님의 말씀 안에 살며 하나님 앞에 충성해 나가야 하지요.
Na inabidi ushikamane na neno la Mungu na uwe mwaminifu machoni pa Mungu.
그런데 하나님께서 원하시는 충성은 단지 육적인 충성이 아닙니다.
Lakini ujue ambacho Mungu anataka si uaminifu wa kimwili.
죽도록 충성하라 하신 것도 단지 육의 생명을 다하는 충성의 차원이 아니라 바로 영적인 충성을 원하시는 것이지요.
Anaposema uwe mwaminifu hata kufa, anataka si uaminifu tu wa kukufa tu, maisha tu ya kimwili, lakini anataka uaminifu wa kiroho pia. Lakini sasa kiroho kuwa mwaminifu hata kufa mbele za Mungu inamaanisha nini?
그러면 과연 영적으로 하나님 앞에 죽도록 충성한다는 것은 무엇일까요? 우리가 이 땅에서의 삶을 마치고 아버지 하나님의 보좌 앞에 서는 날, 우리는 이 땅에서 아버지 하나님을 닮아 영으로 빛으로 일군 만큼, 그리고 행하고 일한 만큼 그에 따라 주어지는 처소와 상급을 받게 됩니다.
Tunapomaliza maisha yetu huku duniani na kusimama mbele ya kiti cha enzi cha Mungu, kwa kiwango ambacho tumemfanana Mungu Baba, kwa kiwango ambacho tumekuza mioyo yetu katika roho na nuru, tutapewa makao tofauti na zawadi zetu.
모두가 면류관을 받는 것도 아니고 똑같은 면류관을 받는 것도 아니지요.
Si kila mtu atapokea taji, na hata wale watapokea hazitafanana.
심은 대로 거두게 하시는 공의로우신 하나님께서는 믿음을 가지고 얼마나 하나님의 뜻대로 행하며 살았느냐에 따라 더 좋은 처소로 더 좋은 상급으로 갚아주신다는 사실입니다.
Mungu wa haki anayetusababisha tuvune kulingana na vile tulipanda, atatupa makao mema zaidi na thawabu zaidi kulingana na jinsi tuliishi kwa mapenzi ya Mungu kwa imani.
적당히 신앙생활한 사람과 하나님 앞에 생명 다해 충성한 사람이 하늘나라에서 같은 위치에 서서 같은 대우를 받는다면 이 자체가 벌써 공의롭지 못한 일이지요.
Ikiwa wale walioishi maisha ya imani juu juu tu na wale ambao walikuwa waaminifu hata kufa mbele za Mungu, hawa watu wote wakasawazishwa kule mbinguni, hiyo yenyewe tayari si haki.
그래서 하나님께서는 천국을 구분해 놓으셨고 그 각각의 처소에 맞는 면류관과 영광을 예비해 놓으셨습니다.
Na ndio maana Mungu amegawanya mbinguni katika makao tofauti, ametayarisha taji na utukufu inayofaa sehemu mbalimbali.
따라서 이 시간에는 각 처소에서 주어지는 면류관에 대해서만 간단히 말씀드리겠습니다.
Hebu basi niwaelezee kwa ufupi tu kuhusu taji ambayo tutapewa katika kila makao.
먼저 겨우 부끄러운 구원을 받은 사람이 가게 되는 낙원에서는 주어지는 면류관이 없습니다.
Kwanza, kwa wale ambao wamepokea wokovu wa kibahati tu na kuingia paradiso, hakuna taji.
간신히 구원받을 만한 믿음을 가졌을 뿐 이 땅에서 아무런 상급도 쌓지 않았기에 주어질 면류관도 없는 것이지요.
Wamekuwa tu na imani tu ya kuokolewa tu, kuokolewa tu. Jua hawakujijazia thawabu kule mbinguni, hawatapewa taji yoyote. Hakuna taji hata.
여러분, 이 땅에 아무리 충성을 오래 했다고 해도 또는
Hebu tuseme umekuwa mwaminifu kwa kazi za Mungu miaka mingi, ama umekuwa Mkristo tangu uzaliwe,
모태적인 신앙이라고 해도 신앙생활 하다가 사망에 이른 어떤 육체를 지게 되면 어떻게 어떻게 해서 회개해가지고 구원을 받는다고 해봐요.
na sasa umetenda tendo la mauti, lakini umeweza kutubu na ukageuka na ukapata wokovu.
그런데 아니 병 들어가지고 철저히 회개하고 구원받는다고 해봐요.
Ulitubu kabisa kutokana na ule ugonjwa, Na kisha kibahati ukaenda mbinguni, utaenda wapi?
그 다음에 어디 가겠어요? 구원받았으니 겨우 낙원에 가죠.
Utaenda tu paradiso, hautakuwa na zawadi.
아무 상급이 없다 이 말이에요. 이게 낙원에 간 사람은 아무 상급이 없다 이 말이에요.
Watu wanaenda paradiso hawana zawadi ama nyumba yoyote.
집도 없고 상급도 없고.
Haijalishi ulikuwa Mkristo muda mgani, bora tu umetenda dhambi ya mauti, zawadi zako zote ambazo uliwekeza mbinguni zitapotelea mbali.
예전에 신앙생활 많이 했어도 사망에 이른 죄를 지으면 예전에 쌓은 상급이 전부 무로 돌아간다 이 말이에요. 예를 들어 부모의 육의 아버지의 회갑잔치가 있습니다.
Hebu tuseme watoto wanasherehekea kuzaliwa kwa baba yao, birthday.
자녀들이 여러 명 있는데 자녀 여러 명들이 부자도 있고 중간도 있고 가난한 또 아들도 있고, 이 부자 아들은 그냥 바리바리 부모님의 옷, 또 세계 여행권, 또 부모님의 세계 여행권도 가져오고 잔치상도 다 준비하고, 큰아들은 그랬고 막내 작은 아들은 너무 가난해가지고 닭 한 마리 가지고,
Baba kuna watoto wengi, na kati yao kuna wale tajiri, kuna wale wako katikati na kuna wale maskini. Sasa kijana yule mkubwa tajiri amenunua tiketi za ndege za kusafiri mataifa ya nje, ametayarisha chochote kile kwenye sherehe pale. Lakini yule mdogo ambaye ni maskini zaidi hakuleta chochote, ambacho tu alileta ni kuku.
중간 아들은 좀 이렇게 다 했다고 해봐요.
Alimletea baba kuku. Sasa ukapima, unadhani nani atapendwa na kusifiwa na baba yake?
그러면 누가 사랑받겠습니까? 부모님 입장에 누가 사랑받고 누가 칭찬받겠어요? 당연히 많이 부모님을 행복하게 되죠.
Bila shaka ni yule mkubwa ambaye alileta vitu vingi, akafurahisha wazazi.
아들이 칭찬받을 수밖에 없죠.
Huyo ndo atasifiwa.
야, 너 덕에 내가 오늘 이렇게 호강한다.
Baba atasema, nabarikiwa sana kwa ajili yako, asante.
아들아, 네 덕에 내가 이제 또 세계 여행도 하겠구나.
Naweza safiri mataifa ya mbali juu umetayarisha sherehe hii, naweza furahia na majirani wangu.
네 덕에 이렇게 잔치상에서 동네 사람들 불러 이렇게 잔치도 베푸니 참 내가 복되도다.
Mimi ni mbarikiwa sana, niko mbarikiwa kwa ajili yako.
아, 부모님 그러실 거 아니에요? 그거 너무 좋아했어요.
Hata hivyo, sherehe zikimalizika, wale mandugu waanze kubishana.
그런데 그만 잔치가 끝날 무렵 돼서 형제 싸움이 붙었습니다. 형은 이제 동생을 나무랍니다.
Tuseme yule mkubwa aanze kumkemea yule mdogo, wewe ile tu kitu unaweza leta hapa ni kuku tu,
너는 그래 겨우 닭 한 마리 가지고 왔느냐? 그래도 형처럼 이 정도는 해야지. 이 정도는 못 한다 이거.
hata huwezi angalau ujaribu kama mimi, aje umwaibishe baba hivi kuku tu peke yake.
너는 겨우 아버지 회갑에 닭 한 마리 사가지고 왔느냐?
Na kisha wanaanza kubishana,
만약에 이래가지고 형제간의 싸움이 이제 붙었습니다.
na wakilewa watabishana hata zaidi.
마시고 취하다 보니까 말에 언쟁이 생겨서 형이 이제 진노를 하게 되죠.
Yule mkubwa atakasirika, atajivunia na kupuuza wale wengine.
동생들 다 우습게 여기고 자랑하면서 나는 그래도 부모님 세계 여행권도 해오고 나는 이렇게 잔치도 베푸는데 너희들은 뭐 했느냐?
Mimi nimenunua tiketi za ndege, nimetayarisha kila kitu kwenye hii sherehe, mutaniambia nini? Nyinyi mumefanya nini hapa? Na zaidi ya hiyo, mke wa huyu kijana mkubwa pia atajivunia.
그리고 또 거기 이제 제일 큰 형수는 이제 그렇게 했다 해서 부엌에도 안 들어가고 밑에 저 가난한 그들만 부엌에 들어가 일하고, 이렇게 해서 형제 간의 우애가 깨져버리고 부모님 앞에 잔치가 아주 엉망이 돼버렸습니다.
Hata hajasaidia katika kazi za nyumba, mashemeji ndio wamekuwa wakifanya kazi peke yao. Na haya yote atavunja uhusiano kati ya mandugu, na ile sherehe itageuka kuwa fujo.
그러면은 그 잔치를 망친 장본인이 누굽니까?
Sasa ni nani ameharibu sherehe hiyo? Si ni yule kijana mkubwa.
큰아들이죠. 그러면 부모님이 뭐라고 하겠습니까?
Sasa babake atamwambia nini? Atamwambia ati kijana wangu nafurahia juu yako?
큰아들아, 너 때문에 내가 호강했다 그럴까요? 너는 차라리 오지 말걸.
Hapana. Atamwambia hata hukufaa kuja hapa.
너는 이 자리에 나타나지도 말아야 돼.
Mbona umekuja ukaharibu kila kitu siku ya furaha kama hii?
네가 나타나가지고 잔치 기쁜 날을 너는 망쳐놓느냐?
Kwa nini unaniaibisha mbele ya majirani?
이 부모 얼굴도 못 들게.
Yule kijana hatapendeza wazazi, atawakasirisha, atawahuzunisha, atavunja mioyo ya wazazi.
동네 사람들이 무엇을 얼굴 내가 듭니까? 이건 부모를 기쁘게 해드린 게 아니라 부모를 너무 노엽게 하고 슬프게 한 것이라 이 말입니다.
Na watasema hata ungefaa kuja kwenye sherehe hii wewe.
부모를 너무 마음 아프게 했다 이 말이에요.
Ingekuwa tafadhali hata hiyo sherehe hata haingekuwa.
차라리 너는 참석도 하지 말지.
Kwa hivyo hiyo sherehe ilikuwa ya nini sasa?
그런다면 그 잔치는 영광이 아니라 차라리 잔치하지 않는 것이 더 나았다 이 말입니다. 얼마나 부모를 진노케 하는 일입니까?
Munaelewa?
이해가 되시는지요?
Munaelewa kweli?
예. 사망에 이른 육체 죄를 짓지 않는 것이라 해도 이런데 하물며 우리 믿음 있는 사람이 사망에 이른 죄를 지었을 때는 그러기 때문에 사망에 이를 거니까 어차피 그런 죄니까 상급이 아무 필요가 없다.
Na ujue hiyo si dhambi ya mwili ya mauti, lakini matokeo ndiyo hiyo. Ikiwa muumini atatenda dhambi ya mauti, zawadi zote zitakuwa bure. Juu yote itakwisha na atakwisha mauti ya milele.
하늘에 쌓은 상급이 다 무로 돌아가 버린다 이 말이에요.
Ndio maana zawadi zote ambazo wamewekeza kule mbinguni zitageuka kuwa si kitu.
아버지가 하나님이 진노하신다 이 말이에요.
Baba Mungu atakasirishwa. Hali kama hiyo, hata kama wataponea na kupokea uokovu kwa kutubu, wataenda tu paradiso.
그래서 그런 경우 어찌어찌 회개해서 참 구원을 받는다고 하면 낙원밖에 못 가게 되는 거죠.
Ya pili, wale ambao wanaingia ufalme wa kwanza wa mbinguni watapokea taji idumuyo milele.
자, 다음으로 일천층에 가는 사람은 썩지 아니할 면류관을 받게 됩니다. 고린도 전서 9장 25절에 이기기를 다투는 자마다 모든 일에 절제하나니 저희는 썩을 면류관을 얻고자 하되 우리는 썩지 아니할 것을 얻고자 하노라 했죠.
Wakorintho wa kwanza 9:25 inasema, kila mmoja anayeshiriki katika mashindano hufanya mazoezi makali. Wao hufanya hivyo ili wapokee taji isiyodumu, lakini sisi tunafanya hivyo ili kupata taji idumuyo milele.
썩을 면류관은 무슨 소용이 있습니까?
Taji isiyodumu ni ya nini?
아무 소용없죠.
Haina faida.
자, 일천층에 들어간 사람은 그래도 하나님의 말씀대로 행하려고 노력하는 믿음이 있어서 이 세상의 썩어질 것을 취하지 않기 위해 어찌하든 절제하며 노력한다고 했기 때문에 썩지 아니할 면류관이 주어지는 것이죠.
Watakaoingia ufalme wa kwanza wa mbinguni ni wale wamejaribu kuishi kwa neno la Mungu. Kwa hivyo wanapewa taji inayodumu milele. Kwa hivyo taji haina jina, inaitwa tu taji inayodumu milele.
이게 이름이 뭐 탁 붙어 있는 것도 아니에요. 썩지 아니할 면류관.
Ni taji isiyoharibika.
면류관은 면류관인데 썩지 아니할 면류관.
Ya tatu, watakaoingia ufalme wa pili wa mbinguni watapewa taji la utukufu, kama vile Petro wa kwanza 5:4 imesema.
다음으로 2000층에 가는 사람은 베드로전서 5장 4절에 말씀하신 영광의 면류관을 얻게 됩니다. 영광의 면류관.
Watu ambao wako na imani ya kuingia ufalme wa pili ni wale ambao wameng'ang'ana na dhambi kiwango cha kumwaga damu.
2000층에 들어갈 만한 믿음을 가진 사람은 죄를 피 흘리기까지 싸워 버려가는 사람으로서 그의 말과 행동이 세상에서 빛과 소금의 역할을 감당하게 되지요.
Maneno na matendo yao ni nuru na chumvi ya dunia.
그랬을 때 하나님께 영광을 돌리며 살게 되고 이런 사람에게 영광의 면류관이 주어지는 것입니다.
Na kwa sababu wanatukuza Mungu kwa maisha yao, watapewa taji la utukufu.
다음으로 3000층은 하나님을 지극히 사랑하는 믿음을 가진 성결된 사람이 들어가는 것으로서 약은 모양이라도 버렸고 이제 성결된 그 영으로 들어간
La nne, ufalme wa tatu ni sehemu ambapo kuna watu walitakasika, ambao walipenda Mungu sana, wataenda pale. Ni watu waliondoa kila aina ya uovu, wakatakasika, wakaingia rohoni.
이런 성결된 사람이 들어가는 것으로서 오늘 본문에 나오는 생명의 면류관이 주어집니다.
Hao watapewa taji la uzima kama vile imeandikwa kwenye andiko la leo. Na mwisho, kwa wale ambao wataingia Yerusalemu mpya, kwa sababu si kutakasika tu, lakini wamekuwa waaminifu katika kazi zote, watapewa taji lenye utukufu zaidi na maridadi zaidi.
그리고 마지막으로 성결되었을 뿐만 아니라 온 집에 충성하여 새 예루살렘에 들어가는 사람에게는 가장 영광스럽고 아름다운 면류관이 주어지는데 계시록 4장 4절에 나오는 금면류관과 디모데후서 4장 8절에 나오는 의의 면류관이 주어지죠.
Ndio taji la dhahabu kwenye Ufunuo 4:4 na taji la haki kwenye Timotheo wa pili 4:8.
차별 없습니다. 누구나 주어질 수 있는 겁니다.
Hakuna upendeleo.
내가 죽도록 충성해서 이렇게 성결되고 죽도록 충성해서 바로 그런 사람에게 주어지는 면류관이지요.
Yeyote yule anaweza pokea taji hilo. Ni taji ambalo linapewa kwa wale waaminifu hata kufa, watu ambao walitakasika.
이 밖에도 천국에 가게 되면 성경에 기록되지 않았지만 여러 가지 종류의 면류관들이 있습니다.
Na kando na hiyo, ukienda mbinguni kuna aina mingi ya taji ambayo haijanakiliwa kwenye Biblia.
대표적인 것만 천국에 이렇게 기록해놨고 그 외에도 많은 면류관들이 있습니다.
Biblia imenakili machache tu, lakini kuna taji mengine mengi kando na hii kule mbinguni.
그런데 여러분이 면류관들 중에서 적어도 생명의 면류관 이상은 받아야 하지 않겠습니까?
Si unafaa ujaribu uhitimu angalau upate taji la uzima? Taji la uzima.
그러려면 죽도록 충성해야 하는데 죽도록 충성한다는 것은 한마디로 순교의 믿음이라 할 수가 있습니다.
Ndio ufanye vile, inabidi uwe mwaminifu hata kufa. Kuwa mwaminifu hata kufa ni kujitoa kufa hata kwa ajili ya Bwana.
가령 신하가 왕에게 죽도록 충성하는 것은 나라를 위하여 목숨을 바치는 것, 왕을 위하여 생명을 바치는 것을 말하지요.
Mtumishi kukuwa mwaminifu kwa mfalme wake mpaka kufa inamaanisha kujitoa maisha yake kwa ajili ya taifa lake na kwa ajili ya mfalme wake. Anaweza toa maisha yake.
이것은 하나님 앞에서도 마찬가지입니다.
Ni vile vile machoni pa Mungu.
생명의 면류관이 주어지는 3000층에는 하나님을 지극히 사랑하고 성결된 사람이 들어간다고 했는데, 이런 사람은 어떠한 상황에서도 주님을 위해서라면 기꺼이 목숨을 버릴 수 있는 순교의 믿음을 가진 사람입니다.
Ufalme wa tatu, pale ambapo taji la uzima inatayarishwa, ni sehemu ambapo wale tu ambao walipenda Mungu sana na wakatakasika wataingia. Watu kama hao wako na imani ya kuweza kufa kwa ajili ya Bwana, ya kutoa maisha yao kwa ajili ya Bwana katika hali yoyote.
그런데 이것을 단지 눈에 보이는 육의 생명을 드리는 충성으로만 생각해서는 안 되지요.
Lakini usiwazie kwamba kutoa maisha yako kwa ajili ya Bwana ni uaminifu tu wa kutoa maisha yako tu kimwili peke yake.
물론 하나님 앞에 충성하다 보면 앞서간 많은 믿음의 선진들과 같이 육의 생명도 드리는 충성을 하는 것은 당연합니다.
Bila shaka, ukiwa mwaminifu mbele za Mungu, ni kawaida kwamba utakuwa tayari kutoa hata uzima wako kama tu baba zetu wa imani.
그러나 이에 그치지 않고 영적인 순교, 즉 살아서 하는 순교도 중요한 것입니다.
Lakini haikuishi pale, kuna ile ya kiroho. Kwa maneno mengine, uishi maisha ya kuamua kufa katika Bwana, hiyo ndio muhimu zaidi.
곧 하나님을 사랑하여 기쁘시게 해드리기 위해 세상과 타협하지 않고 모든 죄를 피 흘리기까지 싸워 버려서 악은 모양이라도 벗어버리는 것을 말하지요.
Ndio kwamba upendeze Mungu, amua usiingiane na dunia. Epukana na kila aina ya uovu, pigana na dhambi hata kiwango cha kumwaga damu.
그랬을 때 나는 온전히 죽어짐으로 오직 여러분 안에 진리인 하나님의 말씀만이 살아 있어서 그 모든 말씀대로 지켜 행해 나갑니다.
Pale ndipo utu wako utakufa, na ni neno la Mungu pekee ambalo ndio kweli litabaki ndani ya moyo wako, na utaishi kabisa kabisa kulingana na neno la Mungu.
고린도 전서 15장 31절에 사도 바울이 나는 날마다 죽노라고 고백한 것도 바로 이러한 영적인 의미를 담아서 했던 것이죠.
Wakati Mtume Paulo alisema nafa kila siku kwenye Wakorintho wa kwanza 15:31, alisema hivyo kwa maana ya kiroho ya kutoa maisha yake.
날마다 죽고 죽어 또 죽고 또 죽으면 그 다음엔 죽을 게 없죠.
Ukaendelea kufa kila siku, unakufa kila siku. Ukaendelea hivi, hakuna kitu kitabakia cha kufisha.
그럼 내 안에 뭐만 남겠어요?
Nini kitabakia ndani yako?
진리, 하나님 말씀, 예수 그리스도, 내 마음 안에는 예수 그리스도, 우리 주님만 남죠.
Ni kweli tu neno la Mungu, Yesu Kristo Bwana wetu, ndio watabakia ndani yako. Roho peke yake ndio itabakia ndani yako.
진리 자체만 남죠. 영으로, 영만 내 마음그릇이 영으로 이제 변화돼 버릴 거예요.
Moyo wako utabadilika kuwa roho, na moyo wako ukatakasika bila uovu wowote.
악은 모양이로 다 버려서 성결되고 영 자체만 남는다 이 말이에요.
Roho itakuwa ndio ambacho kimebakia ndani peke yake, roho peke yake.
그러니까 그럴 때까지 날마다 죽어야 한다 이 말이에요.
Na mpaka ufike pale, inabidi ufe kila siku.
이 세상에 태어나서 입력되어진 것들, 안목의 정욕, 육신의 정욕, 이생의 자랑, 이러한 모든 것들을 다 철저히 빼내버려야 된다 이 말이에요.
Na mambo yote ambayo umeingiza ndani yako kama tamaa ya macho, tamaa ya mwili na kiburi cha uzima, lazima uviondoe vyote.
그리고 원죄, 부모로부터 타고난 죄성, 원죄도 연단을 통해서 다 빼내버리고 나면 그때는 완전히 날마다 죽노라가 성취된 거죠.
Na ukishaondoa asili ya dhambi yote na dhambi ambayo ulirithi kwa wazazi, na utakuwa umetimiza neno hili la kusema nafa kila siku. Juu nakufa kila siku, Yesu Kristo peke yake ndio ataishi ndani yako mpaka mwisho.
날마다 죽고 죽고 죽으니 결국 내 안에는 예수 그리스도만 살게 되더라 이 말이에요. 이제 완전히 영으로만 진리의 마음, 영의 마음이 돼버렸다 이 말이에요.
Moyo wako utabadilika kuwa moyo wa kweli, moyo wa roho
자, 그리고 이렇게 자기가 철저히 죽어지고 악은 모양이라도 버린 사람이라면 주어진 사명도 잘 감당할 것이고 죽어가는 영혼들을 위해 눈물 뿌려 기도하며 사랑의 간구를 해 나가게 됩니다.
ambao utu wao umekufa kabisa na wameondoa kila aina ya uovu, watajukumika vizuri katika majukumu yao na watapaza sauti katika maombi yao wakipenda nafsi wanaokufa.
이처럼 성결된 사람이 거룩한 마음 중심에서 생명 다하도록 맡은 바 사명을 감당해 나가는 것.
Na kwa namna hii, ikiwa mtu aliyetakasika awe mwaminifu katika kifo kwa moyo mtakatifu, ndio kuwa mwaminifu hata kifo ambayo Mungu kwa kweli anatamani.
이것이 진정 하나님께서 원하시는 생명을 다한 충성인 것입니다.
Na ujue,
그런데 여러분 스스로가 나는 이처럼 죽도록 충성한다 생각한다 해서 그것이 하나님 앞에서도 인정받는 충성이라고는 말할 수 없지요.
hata ukawazia niko mwaminifu hata kifo, haimaanishi kwamba uko uaminifu wako unatambuliwa mbele za Mungu. Ndio kwamba uhitimu kupokea taji la uzima, inabidi upitie majaribu yanayofaa.
생명의 면류관을 받을 만한 자격을 갖추기 위해서는 그만한 시험을 통과해서 하나님으로부터 인정을 받아야 합니다.
Pale ndipo utambuliwe na Mungu.
야고보서 1장 12절에도 시험을 참는 자는 복이 있도다.
Yakobo 1:12 nasema, heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akisha kukubaliwa ataipokea taji la uzima Bwana aliyowaahidia wampendao.
이것에 옳다 인정하심을 받은 후에 주께서 자기를 사랑하는 자들에게 약속하신 생명의 면류관을 얻을 것임이니라 했지요. 예, 시험을 참는 자는 복이 있다.
Heri yule anayestahimili katika majaribio.
시험이 오는 걸 참고 그리고 죄를 이제 피 흘려 싸우고 버리고 악은 모양을 버리고 성결돼 갑니다.
Ni yule ambaye anapigana na dhambi kwa kiwango cha kumwaga damu, anaachana na kila aina ya uovu na anatakasika.
그래서 이것에 옳다 인정하심을 받은 후에 주께서 자기를 사랑하는 자들에게 약속하신 생명의 면류관을 얻을 것임이라 했습니다.
Akishakubaliwa atapokea taji ya uzima ambayo Bwana aliahidi wale ambao wanampenda.
옳다 인정하심을 받은 후에 이제 되었다.
Na kwa kufanya ambacho Mungu anamwambia afanye, hafanye ambacho Mungu anamwambia asifanye, na kwa kutunza ambacho Mungu anamwambia atunze, kwa kutupa ambacho Mungu anamwambia atupe, atakuwa anatimiza kikamilifu maneno ya Mungu ndani yake.
하나님께서 하라 하는 거 하고 하지 말라는 건 안 하고 버리라는 건 버리고 지키라는 건 지키고 온전하게 다 이루었다 이 말입니다. 말씀대로 계명대로 이루었다 이 말이에요.
Atakuwa ametimiza maneno ya Mungu na amri za Mungu.
그러면 이제 옳다 인정하심을 받을 거 아니겠습니까?
Huyo ndio atakubaliwa.
그런 자에게 생명의 면류관을 약속하신, 그러니까 사랑하는 또 주께서 자기를 사랑하는 자들, 바로 여기서는 자기를 사랑하는 자들이 성경에 뭐랬어요?
Na kisha taji ya uzima atapewa. Kwa maneno mengine, taji ambayo Bwana aliahidi wale wanaompenda, atapewa hiyo taji.
하나님이 하나님을 사랑하는 것은, 또 우리 주를 사랑하는 것은 뭐라고 그랬어요?
Na hapa mstari nasema wale wanaompenda Bwana. Kulingana na Biblia, kupenda Mungu ni nini?
계명을 지키는 것이라. 계명을 지키는 것이라 이 말이에요.
Kupenda Bwana ni nini?
그 계명을 온전히 지키면 버리라는 거 다 버렸고 하지 말라는 거 이제 하지 아니하고 하라는 건 하고
Ni kutunza amri zake, na si kuzitunza tu, kuzitunza kikamilifu, kumaanisha unatenda ambalo nakwambia utende, hautendi ambacho nakwambia usitende, unatunza ambacho nakwambia utunze, na unatupa ambacho unafaa utupe.
버리라, 하지 말라, 하라, 지키라, 다 지켰다 이 말이에요. 이게 하나님 사랑하는 것이라고 성경에 했죠.
Huko ndiko kumpenda Mungu.
그래서 주께서 자기를 사랑하는 자들에게 약속하신 생명의 면류관을 얻을 것임이니라.
Kwa hivyo atapokea taji la uzima ambayo Bwana ameahidi kwa wale ambao wanampenda.
바로 이런 자에게 생명의 면류관이 주어진다 이 말입니다.
Ukatii tu neno la Mungu na utunze amri za Mungu kikamilifu, hautakuwa na aina yote ya uovu ndani yako.
이렇게 말씀대로 순종해서 계명을 온전히 지키면 악은 모양도 없어진 원수도 사랑하라, 그 원수도 사랑하게 되죠.
Utapenda hata adui yako, kama vile Biblia inatuambia pendeni adui zenu.
자, 이 말씀처럼 생명의 면류관을 받으려면 주어진 시험을 잘 참고 통과하여 하나님으로부터 옳다 인정하심을 받아야 합니다.
Vile vile ndio kwamba upokee taji la uzima, lazima ustahimili katika majaribu na ukubaliwe na Mungu mwenyewe.
아브라함도 하나님께서 아들 이삭을 번제로 바치라 하셨을 때 그것을 감사함으로 통과하여 옳다 인정함을 받은 후에야 믿음의 조상으로 세워지지 않았습니까?
Wakati Abrahamu aliambiwa atoe mwanawe Isaka kama dhabihu ya upatanisho, alipita jaribio hilo kwa kushukuru na akakubaliwa kama mwenye haki, na si alifanyika baba wa waumini wote.
그 사랑하는 독자 이삭 아들을, 그것도 100세 오던 아들을,
Aliamrisha Abrahamu atoe mwana wake wa kipekee Isaka, ambaye alimzaa kwa umri wa miaka 100.
그것도 약속의 씨 아들을 하나님이 달라 하십니다.
Isaka alikuwa mbegu ya ahadi, na Mungu alimwambia atoe Isaka kama dhabihu ya kuteketezwa.
번제로 바치라 하신다 이 말이에요. 번제로 바쳐라.
Abraham ilibidi aondoe ngozi ya kijana wake na amweke kwenye kuni, aashe moto na amtoe kama dhabihu ya kuteketezwa.
번제로 좀 각과 살각을 떠서 장작더미 올려놓고 이게 이제 나무더미 올려놓고 그 위에 올려서 번제로 드리라 한다 이 말입니다.
Lakini Abrahamu
이런 시험이 왔어도 아브라함이 어떻게 했느냐 이 말이에요.
alipitia jaribio hili aje?
원망했습니까? 탄식했습니까?
Alionyesha kuchukizwa?
따졌습니까? 오직 아멘하고 순종에 이르지 않습니까?
Alihuzunika? Alinung'unika? Alisema tu amen. Si alitii tu peke yake.
예. 여러분도 마찬가지인 것입니다.
Vile vile na nyinyi, ukasimama kwa mwamba usiotingizika, haijalishi jaribio litakuja aje, ubakie mwaminifu hata kwenye kifo.
정말 흔들리지 않는 반석에 서 있다면 상상할 수 없는 큰 시험이 온다 해도 오직 죽도록 충성하며 모든 시험을 즐거움 가운데 참고 통과할 수 있는 것이지요.
Utavumilia na utapita jaribio kwa furaha.
사도 바울은 로마서 8장 35절에 고백하기를 누가 우리를 그리스도의 사랑에서 끊으리요?
Mtume Paulo anasema kwenye Warumi 8:35, ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni shida au tabu au mateso au njaa au uchi au hatari au upanga?
환난이나 곤고나 핍박이나 기근이나 적신이나 위험이나 칼이랴. 어떠한 것도 우리를 그리스도의 사랑에서 끊을 수 없다 이 말입니다.
Hakuna kitakachotutenga na upendo wa Kristo.
여러분도 바로 주님을 향한 이러한 사랑이 있다면 주님의 몸된 교회를 위해 그리고 세우신 목자와 성도들을 위해서도 동일한 마음으로 생명 다해 충성할 수 있지요.
Ukiwa na upendo kama huu kumwelekea Bwana, utakuwa mwaminifu katika maisha yako yote, uwe mwaminifu kanisani, mwili wa Bwana, na kwa mchungaji na kwa kusanyiko.
이처럼 생명을 다한 충성을 통해 여러분 모두가 적어도 생명의 면류관 그 이상을 넉넉히 약속받게 되시기를 주님의 이름으로 축원합니다.
Na kupitia uaminifu hadi kifo, naomba mpokee angalau taji la uzima na zaidi. Kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo nimeomba.
이기는 자는 둘째 사망의 해를 받지 아니하리라는 말씀에 대해서는 다음 시간에 계속해서 살펴보겠습니다.
Kwenye kipindi kijacho tutaangalia usemi wa Bwana wa kusema yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili.
사랑하는 성도 여러분, 본교회는 지금도 세계를 창대 이루어가고 있지만 앞으로는 지금과 비교도 될 수 없을 만큼 더욱 크게 크고 놀랍게 하나님의 나라를 이루어갈 것입니다.
Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, kanisa hili linatimiza huduma duniani kwa ukuu, na siku zijazo tutatimiza ufalme wa Mungu kwa ukuu zaidi. Na tena kwa haraka tutajenga hekalu kuu na tutatimiza mapenzi na kusudi la Mungu.
또한 가나안 성전과 대성전도 속히 이루어 하나님의 섭리와 뜻을 이루어 나갈 것이고요. 그런데 이를 위해서는 정말 생명 다해 충성할 수 있고 주님과 하나님의 나라를 위해서라면 자신의 목숨까지도 기꺼이 내어드릴 수 있는 순교의 믿음을 가진 영적 장수들이 절대적으로 필요합니다.
Lakini ndio kwamba tutende haya yote, kanisa hili linahitaji mashujaa wa kiroho ambao kwa kweli watakuwa waaminifu hata kwenye kifo, na watu ambao wameamua na wako na azimio kumkufia Bwana na kujitoa kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
수많은 순교의 피가 있었기에 오늘날 기독교가 전 세계로 전파될 수 있었듯이 본교회가 이 마지막 때 아버지 하나님의 크신 섭리를 이루기 위해서도 사랑하는 성도님들의 기도와 땀과 수고 그리고 생명 다한 충성이 순교의 피가 되어야 하지요.
Kama vile tu Wakristo ama Ukristo uliweza kusambazwa kote duniani kwa gharama ya damu ya waliojitoa kukufia Bwana, kanisa hili linahitaji maombi yenu kama washirika, bidii yenu na uaminifu wenu hata kifo, tutimize kusudi kubwa la Mungu nyakati za mwisho.
2000여 년 전 인도에서 흘렸던 도마의 순교의 피를 하나님께서는 2000여 년이 흐른 뒤에 인도연합 대성회를 통해 찾으셨던 것처럼 여러분이 흘린 순교의 피도 반드시 그 열매를 거두게 된다는 이 사실입니다.
Kupitia crusade ya India ambayo nilifanya mwaka 2002, Mungu alidai gharama ya damu ya Mtume Tomaso ambaye alikufa miaka 2000 iliyopita kule India. Na kwa njia kama hizo damu zenu kwa hakika zitazaa matunda.
저와 함께 이러한 순교의 각오로 사명을 감당해 나갈 수 있는 영의 사람이 지금은 너무나 필요하지요.
Watu kama hao ambao wanaweza kutimiza majukumu kwa azimio ya kumkufia Bwana pamoja na mimi wanahitajika sana.
하나님께서는 바로 이 때를 위해 본 제단을 택하시고 성도들을 부르셨으며 성결의 말씀으로 연단하여 이제는 한 분 한 분 영의 사람들을 드러내고 계십니다.
Mungu alichagua kanisa hili na kaita kusanyiko lake mara ya kwanza, na amewatakasa kwa neno la utakatifu, na amekuwa akifunua watu wa roho moja baada ya mwingine.
그렇다 하여 하나님의 뜻과 섭리를 이루는 것이 드러난 몇몇 사람들로 인해 되는 것은 아닙니다.
Lakini haimaanisha kwamba mapenzi ya Mungu na kusudi lake litatimizwa tu na wachache tu ambao wametambuliwa.
성도님들 한 분 한 분 모두가 소중하며 여러분이 곳곳에서 자리를 지키며 감당해 주시는 그 헌신과 행함 하나하나가 교회와 저에게 너무나 큰 힘이 되고 있지요.
Kila mmoja wenyu ni wa thamana sana. Kujitoa kwako, bidii yako, matendo yako, kusimama kwa bidii na kushikilia nafasi yako itakuwa ni msaada kubwa kwa kanisa hili na kwangu mimi.
그러나 그것에 만족할 것이 아니라 여러분 모두가 하나님 앞에 생명 다한 영적인 충성으로 생명의 면류관뿐만 아니라 금면류관도 의의 면류관도 받을 수 있는 축복된 성도님들이 다 되시기를 바랍니다.
Lakini tusitosheke tu na hiyo. Natumai usipokee tu taji la uzima pekee, lakini taji la dhahabu na la haki kwa uaminifu wa kiroho wa kujitoa maisha yako.
그래서 모두가 빛나는 면류관으로 아름답게 단장하고 하나님의 영광의 보좌 앞에 설 수 있기를 주님의 이름으로 축원합니다.
Naomba ya kwamba utajipamba kwa taji inayong'aa zaidi na usimame mbele ya kiti cha enzi cha utukufu wa Mungu. Kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo nimeomba. Amen.
말씀 상고하시면서 통성으로 다 같이 기도하시겠습니다.
Hebu tuwazie ujumbe na kila moja, kila moja tuombe.
할렐루야. 주님, 은혜와 사랑에 감사를 드립니다.
Haleluya Baba Mungu, asante kwa neema yako na upendo wako.
아버지, 오늘 또 들은 말씀이 믿음이 되고
Baba, bariki ujumbe ambao tumesikia leo ufanyike kuwa imani na uzima ndani yetu siku zote.
생명이 되게 축복하여 주옵소서. 아버지여,
Baba, tunakushukuru sana.
감사합니다. 참으로
Wabariki wote wapokee taji la uzima, taji la uzima, taji la dhahabu, taji la haki.
생명의 면류관 또는 금면류관, 의의 면류관을 받을 수 있는 성도님들 될 수 있도록 신속히 악은 모양이라도 버리고 죽도록 충성하여
Wabariki kwa haraka, waepukane na kila aina ya uovu.
아버지가 참으로 기뻐하시는 아들, 딸들, 자녀들로 축복해 주시기를 원합니다.
Wasaidie wawe waaminifu hata kwa kifo, ili wafanyike watoto wako wa kweli ambao watakupendeza.
주여 감사합니다. 우리 주 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다.
Baba Mungu, asante. Kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo nimeomba.
아멘.
Amen.
할렐루야.
Hallelujah, Almighty Father God of love.
전능하신 사랑의 아버지 하나님, 이 시간 기도하는 모든 성도님들 위해 안수하여 주옵소서.
Please lay your hands on all believers who are receiving this prayer now.
GCN과 인터넷과 화상을 통해 기도받는 지혜 초월하여 역사하여 주시기를 원합니다.
Show your works that transcend space and time on those who are receiving this prayer around the world.
믿어지는 믿음을 주시고 부정적인 생각과 의심의 세력을 물리쳐 주옵시며 모든 시험 환난도 물리쳐 주옵소서.
Give them faith and drive away negative thoughts and doubts, and drive away all tests and trials.
머리부터 발끝까지 오장육부, 뼈, 마디마디, 온몸의 신경, 조직, 세포 등 아픈 곳마다 성령의 불로 태우시고 근본의 빛으로 역사하여 주옵소서.
From head to toe, all entrails, joints, nerves, tissues, and cells, whatever the sick part may be, burn them with the fire of the Holy Spirit and with the original light.
예수 그리스도의 이름으로 명하노니 원수마귀 사단, 모든 질병, 균, 연약함아 물러가라.
In the name of Jesus Christ, I command the enemy devil and Satan, all diseases, germs and viruses and infirmities, go away. May the light come.
빛이 영이라.
Drive away all endemic diseases such as malaria.
말라리아를 비롯한 모든 풍토병도 물리쳐 주옵소서.
감기, 기침, 열, 몸살, 독감 등 각종 유행성 질병도 다 물러가라.
All contagious diseases such as cold, flu, and fever go away. Protect them from all kinds of germs and viruses.
어떠한 유행성 질병균도 틈타지 않게 지켜 주옵소서. 각종 사고 후유증도 극복하게 하시고 부러진 뼈도 붙여 주옵소서.
Heal them of after effects of all kinds of accidents and fix their broken bones.
화상 입은 것도 온전케 하옵소서.
Restore them from burns and let the heat and burning sensation go away, and let there be no scar left.
화기야 물러가라. 열도 물러가라. 아버지 상처도 나지 않게 역사해 주시기를 원합니다. 마약을 비롯하여 각종 약물과 독극물, 중독도 깨끗함을 입을지어다.
Be cleansed from all kinds of drug addictions, poisoning, and substance abuse.
잉태의 축복도 주시기를 원합니다.
Give them the blessing of conception. May you receive the blessing of conception.
잉태의 축복을 받으라. 예수 그리스도의 이름으로 명하노니 원수마귀 사단아 하늘 공중 권세 자본주 악의 영들아 물러가라.
In the name of Jesus Christ, I command the enemy devil and Satan, the ruler of the air and evil forces of darkness, go away, and their servants also go away.
그의 사자들도 물러갈지니라. 아버지 하나님, 부르짖어 기도할 수 있는 능력을 주시고 죄를 버리고 성결될 수 있는 능력을 주옵소서.
Father God, give them strength to cry out in prayer and to cast off sin and to become sanctified.
영혼이 잘될 범사에 잘되게 하시고 가정의 복음화도 이루어 주시기 원합니다.
As their soul prosper, let all things go well with them, let their family be evangelized.
한 주간도 모든 사고와 재앙으로부터 지켜주시고 불통이 없는 형통한 삶을 살 수 있도록 축복해 주옵소서.
Protect them from all kinds of accidents and disasters throughout this week, and bless them to lead a prosperous life without any problems.
성령의 불장막 성령 천사와 주님의 불꽃 같은 눈동자로 모든 하나님의 자녀들과 가정, 일터, 사업터를 지켜주시기를 원합니다.
With the firewall of the Holy Spirit, with the heavenly hosts and angels, and with your blazing eyes, protect all your children, their family, workplace, and business. Give students wisdom and understanding, and give them fervent passion to study hard.
학생들이 지와 지식을 더하시고 공부도 할 수 있는 뜨거운 마음과 열정도 더하여 주옵소서. 마음과 생각을 세상을 빼앗기지 않게 하시고 하나님을 깊이 사랑하는 학생들로 축복하여 주옵소서.
Please keep their hearts and minds from the worldly things, and let them love Father God all the more fervently.
하나님의 자녀들이 먹으나 마시나 무엇을 하든지 하나님 앞에 영광 돌리는 삶이 되게 축복하여 주시기를 원합니다.
Whether your children eat or drink or whatever they may do, let them do it all for the glory of Father God.
나는 하나님을 만났노라, 체험했노라, 응답받았노라, 축복받았노라 간증하는 입술이 되게 역사하여 주옵소서.
Let them say, I met God, I experienced God, I received answers and blessings. Let them testify with their lips like this.
아버지 하나님 감사합니다.
Father God, thank you. Be glorified alone.
홀로 영광 주옵소서. 우리 주 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다.
In the name of our Lord Jesus Christ, I pray. Amen.
아멘.